Joseph, we are with you. We are with you.
An interesting situation because I was with the mothers of two of the deceased persons walking side by side by me. And the people who were shouting were just excited. Excitement is not violence. They were doing nothing, nothing that you can call violence. Yeah? So it is extremely unfortunate that the police cannot see that. The police cannot see that. Instead, they are just dispersing people. So now it is clear that the problems are actually the police, not the demonstrators. Not the demonstrators. Eh? Because I was with this. I mean, what violence would you expect this mama to be there? One of them has been dispersed. I don't know where she is. It's very unfortunate that this can happen in our country. So respect for picketing is thrown out of the window. And that is extremely unfortunate.
Maybe what does such a march say about the democracy in this country?
What this is saying is that you have no right to say no. You have no right to say, I disagree. Eh? And that's what we are saying. Eh? The government should be there. It should be ready to be criticized. Eh? And people, reasonable Kenyans, will see where there is unreasonable criticism, and they will themselves voice. But when you do this, in fact, I mean, you even now lose the sympathy of the Kenyans who would otherwise have been on your side.
Maybe what does this mean to the parents when they're coming out here to seek justice and they are being countered with tear gas despite the president promising them that they would be accompanied?
What was said yesterday was that the parents would be talked to. The parents would be accommodated. And they said the peaceful demonstrations should go on. Everybody said that. I mean, it is one hand giving and the other one taking away. So that is the kind of sad situation we find ourselves in. Yeah, thank you.
Labda tu Mama Ken, hii tarehe 25 kwako inakukumbusha nini?
Asante sana. Mimi ni Mama Kennedy Onyango. Hii tarehe ilikuwa inanikumbusha Kennedy Onyango vile aliuawa, na nilikuja hapa tu kwa maombi, na pia tulikubaliana, tulienda Central Police Station, tulikuwa na OCPD Mr. Okal, tulikubaliana, wakasema watatulinda kama wazazi na watakuwa na sisi na watamake sure hakuna kitu itafanyika. Na hata jana usiku tulikuwa TV47 na spokesman ya polisi alisema hata tear gas haitakuwa, watu wataandamana vizuri, na tukasema ni hao wanaanza, ni ukweli tumeona wameanza. Pale tulikuwa tumeshikana na Mr. na tukashikana na Mama Rex hivi, tulikuwa tumeshikana kama wazazi tu, tunaenda kuweka maua pale Rex aliuawa. Kabla tufike, imagine wametupa tear gas kati yetu, na walisema hawatafanya hivyo, na hakuna mawe tumebeba hapa, bagi yangu ni maji ya kunywa na masweta nitavaa hivyo tu, hakuna mawe tulikuwa tunatembea hivi tukiwa tunaimba na hao watu wa kamera wakiwa mbele, nikastuka tear gas kati yetu. So hatujui ni ilikuwa kubaliana gani, tulikubaliana aje juu ile walisema na walisema, na hata iko kwa news, na hata sisi tuliongea, hata mimi hapa nilisign na wakasign na tukapiga picha na tukakubaliana watatulinda. Na imagine kati ya familia sisi wa mama hapo ndio wamerusha tear gas.
Haya tunashuhudia siku chache baada ya Rais William Ruto kutoa pole kwenu kusema kuwa anaomba msamaha kwa Gen Z kwa kile ambacho kilitokea mwaka jana. Unahisi kwamba hiyo msamaha iko na chochote ikiwa hivi kinatendeka?
Msamaha, hata mimi naweza simama hapa niseme msamaha. Hajatuita kama wazazi. Ni msamaha aina gani? Ni msamaha aina gani? Na hii unaona kama hii inaendelea saa hii bado ni saa 5. Hii ni msamaha aina gani? Mtu mwenye ako na msamaha na ako na utu hangetuma watu kama hawa wakuje watugawanyishe sisi wazazi. Tungeona ukweli huyu anataka kutuomba msamaha. Na msamaha ni kutuita. Si eti kuomba msamaha kwa runinga. Sasa hiyo mimi kama sikuona TV nasikia kwa watu. Hiyo mimi kwangu haina maana na siwezi pokea, na anajua vizuri. Hakuna mzazi anayesaitikia hiyo msamaha yake.
Na kwanza from now unatarajia nini? Utaenda nyumbani, ushaona kuwa huwezi kutoka nje, utaenda nyumbani ama bado utaendelea kusalia?
Lazima tuweke maua, akipenda tuue, hata dunia mzima waone wameua Mama Kennedy, wameua Mama Rex, wameua mama fulani, wale ambao walipoteza watoto tena wamewaua na ni hao wenyewe.
So kama ni hivyo ndio ilikuwa nia yake, ni sawa. Sisi bado tutaandamana na tutaweka maua. Ni kitu ilituleta ni kuweka maua. Tuombe na tuweke maua. Hakuna kitu tunarusha, sisi ni wazazi.
Mama, maybe ukinipatia fursa niulize swali. Tuliona CS Interior Murkomen akizungumza akasema wako tayari kama serikali kuzungumza na wazazi wa wale ambao waliweza kupoteza familia yao kwenye protest, na sijui kwako umeipokelea vipi, kwa sababu ni mwaka mmoja na hivi juzi ndio wamezungumza kuhusu hiyo swala.
Wakisema wako tayari na watuite, na sisi tutaangalia wako tayari kivipi, na wametuita. Wanaweza sema wako tayari ili hii mambo ya mkumbusho iishe ama tusifanye. After that wamenyamaza vile walisema. Kama mimi personally, rais alinipigia na akaniambia ataniita 1 year. Kwani kuniita inachukua muda gani? Kupiga tu simu vile alinipigia na aniambie mam, kuja tuongee tukae chini vile tulisema. Inamaliza muda ngapi? Si hata saa hii akiwa tayari angetuita tu. Na hiyo kitu ingesaisha, hata tungekuja. Lakini makumbusho tungefanya, si maandamano, lakini lazima tukumbuke watoto wetu. Hiyo ni lazima, na mimi nitaenda kumkumbuka nyumbani, lazima nifanye sherehe yake. Yeah.
Asante sana.
Asante.
So the appeal really is this: we need to change and change constitutionally. How do we change that constitutionally? The appeal is to all Kenyans to vote this government out so that we come back and reset the country to constitutionalism, where the police will work here with the demonstrators. What the police will be concerned with is to make sure that nobody breaks into any shop to loot. Eh? If the police were working here peacefully with these people, I can assure you, nobody would have excitement. You expect people to be excited. Eh? And when they are excited, that is not violence. Tell me, what have these people broken? You were here, the media people, you saw what was going on. Did they break any building? They were just excited and singing, I mean, and saying, we want justice. That's what we want. So the best way, and I want to appeal to all Kenyans, to seriously think about voting in a government that will respect the law, that will call the country to order. And that's what we are appealing. So, I mean, you have seen it for yourselves. And let's leave it at that. And I'm sure the Kenyans have seen. Because you were here, I mean, your cameras were there. The Kenyans have seen. And I can testify, they didn't, no, none broke or threatened to break to any building. It is just excitement walking, and they delivered the petition. If they had left us alone, we would have now been at Parliament and presented the petition, and people would have walked away.
Chief Justice, one more here. The CS says that the process of dialogue is being hijacked by political scavengers.
Yes.
Do you believe there should be a task force kind of to address the issue?
I mean, a task force or an inquest. I mean, I don't know what mechanism they are putting in place. The fact is, there are people who have died. There are people who have died. And I mean, evidence must be shown to find out what actually caused the death of those people. Yeah, whether it was legal or illegal. Yeah, and if it is illegal, who was responsible and action be taken against him. That's when, I mean, law is operating. Thank you.